Ikiwa leo ni Aprili 15 ya mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, ili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Kabla hatujalianza somo letu asubuhi ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pasili juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Wana wako na binti zako tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Kila mmoja wetu anakuja kwako akitumaini kwamba anapoomba asubuhi ya leo, wewe utasikia maombi yake. Kila mmoja nalo jambo anatamani kulileta miguuni pako, na anapokuwa analileta jambo hili kwako, hebu umsikie na umjibu sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba pia uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza somo hili. Roho yako Mtakatifu akatufundishe kuyaelewa haya tujifunzayo, sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema haki ya Kristo yatosha. Limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 3 aya 21 na 22. Neno la Mungu linasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Je, kuhesabiwa haki kwa imani ni nini? Ni kazi ya Mungu katika kuweka utukufu wa mwanadamu mavumbini na kumfanyia mwanadamu jambo ambalo hana uwezo wa kujifanyia mwenyewe. Wanadamu wanapoona unyonge wao wenyewe, wanakuwa tayari kuvikwa haki ya Kristo. Wale ambao mbingu zinawatambua kuwa watakatifu ni wa mwisho kuonesha wema wao wenyewe. Mtume Petro alikuwa mtumishi mwaminifu wa Yesu na alikirimiwa sana kwa nuru na uweza wa Mungu. Alikuwa na sehemu ya bidii katika kulijenga kanisa la Kristo. Lakini Petro hakusahau tukio la kutisha la aibu yake. Dhambi yake ilisamehewa. Hata hivyo, alijua vyema kwamba kwa ajili ya udhaifu wa tabia uliosababisha anguko lake, ni neema ya Kristo tu ingeweza kusaidia. Hakuwa na kitu cha kujivunia ndani yake. Hakuna hata mmoja wa mitume au manabii aliyewahi kudai kuwa hana dhambi. Wanadamu waliokaa karibu na Mungu zaidi, watu ambao wangejitolea uhai wenyewe badala ya kufanya tendo baya kwa kujua, watu ambao Mungu alikuwa amewaheshimu kwa nuru na nguvu za mbinguni, wamekiri hali ya dhambi ya asili yao wenyewe. Hawakuweka tumaini lolote katika mwili, hawakudai haki yao wenyewe, lakini wameitumainia kabisa haki ya Kristo. Ndivyo itakavyokuwa kwa wote wanaomtazama Kristo. Haki ya Kristo kama lulu safi nyeupe, haina dosari, haina doa, haina hatia. Haki hii inaweza kuwa yetu, wokovu pamoja na hazina yake iliyonunuliwa kwa damu isiyokadirika, ni lulu ya thamani kuu. Wazo kwamba tunapewa haki ya Kristo sio kwa sababu ya sifa yoyote kwa upande wetu, bali kama zawadi ya bure kutoka kwa Mungu, ni wazo la thamani. Adui wa Mungu na wanadamu hayuko tayari kwamba ukweli huu uwasilishwe waziwazi, kwani anajua kwamba watu wakiupokea kikamilifu, uwezo wake utavunjwa. Hii ni Aprili 15 mwaka wa 2024. Mada ya leo inasema haki ya Kristo yatosha. Hatuhesabiwi haki na hatujapewa haki ya Kristo kwa sababu ya matendo yetu mema. Ni kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo letu siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.